Samahani bro, pole kwa usumbufu. Mimi naitwa Mashaka bro, sijui wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Joseph.
Joseph. Haya, niko na furaha kwa kufahamu. Nilikuwa tu naomba kama labda naweza pata kibarua. Mimi kwenye maisha siko vizuri kwa kweli bro. Kama naweza pata nafasi yoyote ya kushikilia at least mwisho wa siku nipate kitu
Kibarua ya aina gani?
yoyote ile, kama ya kuuza hivi, kama kuna pikipiki mahali kuendesha pia niko vizuri bro.
Kwa sasa mimi sina kibarua yoyote naweza
Hakuna yoyote yenye unaweza kunisaidia.
kabisa. Kwa sasa sina kibarua yoyote, labda uangalie mwenzangu hapo mbele.
Asante. Asante pia kaka. Asante. Mimi naitwa Mashaka bro. Sijui wewe waitwa nani? Simon. Asante. Mimi hata sijui nisaidieje, ila mimi nilikuwa naomba kazi bro, hata sikuja kununua samaki. Nilikuwa naomba kazi kama hii kwa at least nipate kibarua ili mwisho wa siku nipate chochote kitu.
Elewa bro, lakini hapa kidogo utapata, maybe utafuta huko mbele kwa maduka huko tabia.
Hata kama nikusaidia saidia kufutafuta hizi fridge hivyo.
Hata kidogo, kazi kidogo imekuwa chini kidogo, hebu utafute huko mbele.
Nisaidie kakaangu, unajua leo ni mimi, kesho ni wewe.
Kaka, najua nielewe, ningekuwa ningekujenga, lakini hiyo kazi kidogo
Ah, sawa.
huko mbele huwezi kosa.
Habari kaka.
Salama dada, karibu.
Asante. Kaka alikuwa anaulizia kama anaweza pata kazi tafadhali.
Ni kweli kazi. Acha nite bosi muongee naye.
Ah, sawa.
Bosi, una mgeni anakutaka.
Salama. Salama. Anti nilikuwa naulizia kazi tafadhali.
Sahii tayari nimeajiri wafanyikazi jana tu tayari, lakini wamejaa, labda ukuje next week.
Kazi yoyote tu hata kufagia.
Wamejaa, wamejaa, hata kuna wengine nimewafuta asubuhi sababu wako excess. Labda ukuje next week, nitaona kama nitakutafutia nafasi.
Asante.
Haya, karibu.
Sara,
Abe mume wangu.
amekuja
Abe mume wangu.
pita hivyo kwa mlango, kuna mtu anakuja.
Karibu. Kusaidiaje? Dada, nilikuwa naomba kazi. Mume wangu, kuna msichana amekuja hapa, alikuwa anahitaji kazi, alikuwa anaomba kazi.
Naam.
Naomba uende umsikize.
Sawa, naam.
Karibu jisikie.
Habari?
Mume wangu, nipo jikoni.
Naam. Sawa sawa. Karibu.
Asante. Nilikuwa natafuta kazi.
Unatafuta kazi. Unajua sijakufahamu kama labda unaitwa nani, unakaa wapi? Hmm?
Mimi naitwa Siti, natokea kijijini.
Hmm.
Mimi ni mgeni.
Hmm. Sasa Siti, ni kazi gani labda ambayo unaona wewe unaweza kuifanya?
Mimi kazi yoyote nitafanya.
Na labda ushafanya kazi yoyote ya nyumbani kabla?
Hapana.
Ni sawa. Hapa sioni kama kuna kazi ngumu sana za kufanya kwa sababu already kuna bibi yangu ambaye huwa anazifanya kazi, lakini nitaona vile nitaweza kukusaidia.
Nitashukuru sana.
Sara,
Abe mume wangu.
kuja huku.
Abe mume wangu.
Sasa kuna huyu binti hapa, utaenda utamuonyesha nguo kidogo huko afuefue, na kama kuna kazi zozote ndogo ndogo za hapa nyumbani huyu atazifanya. Si sawa?
Aya, twende. Samahani bosi.
Bila samahani.
Nilikuwa nishamaliza kazi zote zenye mama alikuwa amenionyesha.
Umemaliza? Sasa ulikuwa unatakaje kusema? Umesema unaitwa nani vile?
Siti.
Siti. Ulikuwa unasemaje Siti?
Nilikuwa nishamaliza kazi.
Unataka kwenda? Sasa kwa ile kazi ambayo umefanya unafikiri ni kama ninaweza kulipa kiasi gani cha pesa?
Kiasi chochote tu, bora nikapate chakula cha jioni angalau na mahali pa kulala pia.
Usiniambie kwamba Sasa hivi huna mahali pazuri kwa kuweza kulala na labda kwa kula.
Nilikuwa sijapata bado.
Basi mimi nilikuwa na wazo, sijui kama utalichukuliaje, lakini hapa mimi naishi tu na bibi yangu. Sasa sijui kama unaweza kuishi na sisi hapa kwa siku mbili tatu, angalau upate kidogo chakula na malazi siku mbili tatu, alafu na wewe utatafuta maisha huko nje. Sijui kama unalifikiriaje.
Lakini bosi, mimi sikuwa nimejipanga. Sikuwa nimebeba nguo zozote.
Naelewa, lakini nafikiri bibi yangu anaweza akakupa mavazi ya siku mbili tatu, naweza akakusaidia kwa nguo siku mbili tatu, ukaweza kuishi na sisi, kisha mambo mengine tutafanya huko mbele.
Nitashukuru sana.